Wametaka kuongezwa kwa ushirikiano na sekta ya binafsi katika utoaji wa miundombinu ya kujifunza shuleni ili kuongeza juhudi za serikali katika utekelezwaji wa CBC nchini. Mkurugenzi wa elimu wa kaunti ndogo ya Suba Kaskazini, kaunti ya Homa Bay, Michael Sineinen alisema ushirikiano wa washikadau wa kimataifa katika elimu utaleta matokeo makubwa zaidi ya kielimu kwa shule, huku akitaka kutiliwa mkazo maalum katika uwekezaji wa mtoto wa kike katika elimu ya teknolojia. Aidha, aliambatana na kampuni ya kutengeza maziwa nchini Brookside katika kaunti ya Homa Bay wakati kampuni hiyo ilipotoa kompyuta za kusaidia kujifunza kidijitali katika shule ya upili ya wasichana ya Kaswanga.
When the chairman, Board of Management, informed the board that we were going to receive computers from Brookside, Kenya, under corporate social responsibility, we were very happy.
Computers to assist in digital learning. Technology is very important today for education, and we deemed it fit to support this school so that we nurture nascent talent in our girls here, just like we are doing everywhere else in the country, because competency-based education is technology-driven, and this is something that Brookside Dairy wants to play a role in empowering.
And I want to sincerely thank the team from the Brookside for seeing it well to choose one of the schools in my sub-county, that is Mbita, Kaswanga Girls, to be given the computers. And we know very well that there is nothing as important as also, apart from the infrastructure that we have provided as the computers, this milk also goes ahead to motivate these learners.